David alikuwa tayari wameshaingia kwenye ile hoteli waliopanga kipindi chao cha honeymoon ili kianze. Kabla ya kuanza kula tunda, David aliuliza swali na Helen. David, unajua leo itakuwa ngumu sana wewe kunila tunda endapo utanijibu swali langu, hata kama tumetoka kwenye ukumbi huo wa harusi jioni hii. David akamwambia, ujue pingu zimeshafungwa, inakuwaje? Lakini eneo mai uliza. Helen anamuuliza David, upo tayari kumblacklist Ashura? Upo tayari kumblock WhatsApp ili msiendelee kuwasiliana? Maana alikuwa akinikata jicho wakati unanivisha pete. Hiyo ni ishara mbaya kabisa, na nishasikia kwamba yule alikuwa ni mpenzi wako. David anamwambia, mbona yule ni binamu yangu Mai. Helen anamwambia, basi leo honeymoon yetu itakuwa ikihistoria kuanza vibaya David. David anamwambia, no, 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 no. Shika mwenyewe hii simu, blacklist mwenyewe, nakupenda sana Mai.